Hili bwana ndo ambalo linampoza Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema. Mara kadha wa kadha amekuwa akiwa na ukaribu mkubwa sana na viongozi wa chama cha CCM, lakini kile ambacho kwa asilimia kubwa sana watu wamekuwa wakiamini mwenyekiti Freeman Mbowe amekuwa na UCCM ndani yake. Hili pengine unaweza ukawa ulishawahi kulisikia ama unalijua, lakini unaweza pia ukawa bado huna majibu ya uhakika. Lakini yote kwa yote ni kwamba Mbowe bwana amekuwa ni mtu pisi sana, na amekuwa ni mtu ambaye ukiachana kwamba hata kama ni vyama pinzani, lakini wanapokutana hata katika misiba, lakini pia wanapokutana out of bond ya kisiasa, yani amekuwa ni mtu mcheshi, mtu wa karibu sana na vyama pinzani. Sasa ile tafsiri ya wananchi, lakini pia tafsiri ya hata wanachama katika chama hicho cha Chadema wanaamini kabisa kwamba Mbowe inabidi aweze kutolewa pepo la UCCM. Yani watu wamekuwa ni kana kwamba bado hawajamwamini licha ya kuwa mwenyekiti kwenye chama hicho cha Chadema, lakini watu wamekuwa na wasiwasi mkubwa sana na Freeman Mbowe kwamba yani muda wote na saa yote anaweza akaachia ngazi na kwenda kwenye chama cha CCM. Lakini vipi kwa upande wako? Je, unahisi ni kweli ama sio kweli? Ama kama ulishawahi kusikia, basi kwa fakti hizo ama kwa hoja hizo, unaamini kwamba Freeman Mbowe ana UCCM ndani yake ama hana UCCM ndani yake? Ushauri wako, maoni yako ni ya msingi sana kupitia platformu yetu ya Hatuboy Media, ila usahau kuweza kusubscribe, like and comment so to be the first one to get our update.